Hello.
How are you?
Fine.
What's your name?
Precious.
Unajibu swali langu?
Ndio.
Changamka basi. Aya, hebu simama kidogo. Angalia kamera. Aya. Unaweza ukaniambia ukitoa mpox ni mlo gani ambao unaweza kufanya wewe kama mwanafunzi uweze kuongeza kumbukumbu darasani na pia uweze kufaulu mtihani?
Ilo swali silijui.
Poa.
Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani?
Sechelela.
Upo tayari kujibu swali langu?
Ndio.
Angalia kamera. Aya, unaweza ukaniambia ukiachana na mpox ni ugonjwa gani ambao unaweza kufanya wewe kama mwanafunzi uweze kuongeza kumbukumbu na pia uweze kufaulu mtihani?
Ammonia.
Aya, pata amekosa. Hebu rudia.
Ammonia.
Amesema ammonia jamani, amepata amekosa. Unaitwa nani?
Rehema Hamisi Ndilo.
Aha, upo tayari kujibu swali langu?
Ndio.
Aya, unaweza ukaniambia ukiachana na mpox ni mlo gani ambao unaweza kufanya wewe kama mwanafunzi uweze kuongeza kumbukumbu darasani na pia uweze kufaulu mtihani vizuri?
Kati ya mineral salt na water.
Hebu rudia.
Kati ya mineral salt na water.
Jamani, amepata amekosa? Kweli? Aya, kati ya mineral salts. Ukisema mineral salts unaongea nini? Yaani unamaanisha nini?
Namaanisha kuna kikundi cha fat and oil. Na pia kwenye fat and oil tunapata nanili heat na energy kama avocado zile na mengine.
Aha. Aya. Wanafunzi bwana wameakanyaga. Sasa twende kazi. Twende tukaangalie kama mpox ni mlo au ni nini. Twende sasa. Shikamoo.
Marhaba.
Samahani, unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Paul.
Upo tayari kujibu swali langu?
Nipo tayari.
Unaweza ukaniambia nini maana ya mpox?
Mpox ni ugonjwa ambao unasambazwa na wanyama ambao una dalili mbalimbali kama kutokwa na damu sehemu za wazi na kupata vijidonda vidonda mithili ya vipele.
Aha. Aya. Ili sasa ndio jibu ambalo nilikuwa nalitafuta kwa muda mrefu sana. Asante, asante kwa kuangalia kipindi chetu cha School Quiz. Ulikuwa nami Mwantumu Ali Omari, FGA TV. Bye bye.